Wangu pale nyumbani na kukaribisha kwa kipindi ya masaa ya kumrudia Mungu. Jina langu naitwa Mchungaji Philemon Paul Mwalo, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na hiyo ndio furaha niliyo nayo kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wangu. Sina furaha nyingine. Ningependa tusome neno la Mungu katika Isaya, kitabu cha nabii Isaya 23, tukaweze kusoma mistari ya 13 hadi 15. Isaiah chapter 29, reading from verse 13 to verse 15. King James Version says, "Wherefore the Lord said, For as much as these people draw near me with their mouth and with their lips do honor me, but have removed their heart far from me, and their fear towards me is taught by the precept of men. Therefore, behold, I will proceed to do a marvelous work among these people, even a marvelous work and a wonder for the wisdom of their wise men shall perish, and the understanding of their prudent men shall be hid. Woe unto them that seek deep to hide their counsel from the Lord, and their works are in the dark, and they say, Who sees us, and who knows us? Father, in the name of Jesus, this is your word. Anoint it and bless it as it goes forth. Let it bless our Lord. For in Jesus' name I pray. Amen. My dear listener, this is the word of God. And the word of God is saying, these people, for as much as the people draw near me with their mouth and with their lips, they do honor me, but their heart is not with me. The lips speak well. The lips testify so well, but their heart are far away. My brother, where is your heart? Is what your mouth saying different from what your heart is? Yeah? But they have removed their heart far from me, and their fear towards me is not by the precept of them of men. Therefore, behold, I will proceed to do a marvelous thing. God is going to do a marvelous thing. And when he does a marvelous thing, my brother, my sister, you'll be on the receiving end. God needs your heart. God needs your heart. This is what it says in Kiswahili. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao yamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Ndugu yangu, dada yangu, kuna maagizo ama mafunzo ya wanadamu. Neno la Mungu linasema waongea vizuri, washuhudia vizuri, wahubiri ndio. Una wewe unashuhudia neno la Mungu, lakini moyo wako uko mbali na Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, unajua watu wanapokuona waoni ndani ya moyo wako, wanaona maneno yanayotoka kwa kinywa chako, hawaoni ndani ya moyo. Na Mungu anayeona ndani ya moyo anasema moyo wako uko mbali, unafata mafunzo ya wanadamu. Ni nini wanadamu wanakufunza? Ni nini wanadamu wanayokuambia inayozidi neno la Mungu? Wanakupotosha. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu ndio ukweli na amina. Na kama wewe unafurahisha watu tu kwa yale maneno unasema kwa mdomo yako, watu wanakuchukua wewe ni mtumishi, wewe ni umeokoka, wewe ni Mkristo, lakini ndani ya moyo wako uko mbali na Mungu. Mungu amepiga turubini, ameona, na anaendelea anasema, kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu wao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa.
Akili ya watu wanakufunza mambo ya ulimwengu, Mungu anasema akili yao na busara itapotea, kwa sababu wanakufunza mambo na maadili yaliyo kinyume na neno la Mungu, aingiane na neno la Mungu. Ingawa wewe unaongea kwa kinywa chako, lakini ndani ya moyo wako yale mambo yaliyo ndani ni yale umefunzwa na ulimwengu, ndiyo yamejaa ndani ya moyo wako. Moyo wako uko mbali na Mungu. Nimekuja kukuambia ni masaa ya kumrudia Mungu, ni masaa moyo wako umrudie Mungu. Mungu anahitaji moyo wako, Mungu anahitaji nafsi yako. Neno la Mungu linaendelea na limesema vizuri ya kwamba ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? Ole kwako wewe mpendwa, unaoficha mambo, unaficha mambo ndani ya moyo wako, unatenda mambo kwa siri siri, unayaficha mbele ya Mungu ukifikiria Mungu hayaoni. Mungu anasema ole kwako, kwa sababu unasema ni nani atakuona, ni nani atajua. Umeficha mambo hakuna mwenye ameona, umeficha mambo hakuna mwenye anajua. Lakini maajabu ni kwamba Mungu anaona, Mungu amejua, ashajua wewe ndio uliua fulani, wewe ndio ulifanya ndoa fulani ikasambaratika. Ashajua wewe ndio ulifanya mtoto wa fulani hakufaulu. Mungu ashajua, na wewe umeweka siri, unakula nao, unajifanya wewe ni mzuri, mdomo yako ni mdomo tamu, unaongea mambo matamu, tena wewe ndio unaongea ukisifu Mungu, ukisema Bwana asifiwe. Unapeana, lakini moyo wako ni sumu, moyo wako ni sumu, yani ni sumu, ni sumu kali. Mungu amesema yeye amekuona, na kama amekuona mpendwa, jihadhari, kwa sababu yeye anataka kukusaidia, anataka kukusaidia uwe mtu wa kusikia neno la Mungu na kutenda. Nimekuja kukuambia uwe msikilizaji wa neno la Mungu na kutenda. Usiwe mtu tu wa mdomo tamu, mdomo tamu, mambo unasema ni matamu, ni mazuri, yanafurahisha, na wewe ndio unachimba watu. Maneno unasema ni ya Mungu ndio, na wewe ndio unawaua, unawaendea kinyume.
Surely your turning of things upside down shall be as deep.
Yes, unaenda kinyume. Nataka nikuambie mpendwa, Mungu ashakuona. Wacha kuweka mambo siri. Fungulia Mungu moyo wako. Mungu anataka ubadilike. Mungu anataka neno la Mungu ukaweze kusikia na kutenda. Usiwe mtu wa kusikia na kutokutenda. Mungu anakuangalia na Mungu ana mazuri juu yako, na wewe mwenyewe usiharibu. Mungu anasemaje katika Marko? Katika Marko, in the book of Mark chapter 7 verse 6. 7 verse 6, anasema hivi: He answered and said unto them, well, as Isaiah prophesied of you hypocrites, as it is written, these people honor me with their lips, but their heart is far from me. Howbeit in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of men. For laying aside the commandment of God, ye hold the tradition of men, as the washing of pots and cups and many other such like things you do. And he said unto them, full well ye reject the commandment of God, that ye may keep your own tradition. You are rejecting the word of God to keep your own tradition. That is where you are getting it wrong. You refuse to be a doer of the word of God just because you want to keep your tradition. Just because you want to do your tradition.
That is what is going to destroy you, my listener. Yeah, that's what is going to destroy you. Remember, Isaiah prophesied, and we have read it, that these people praise me with their lips. These people honor me with their lips, but their hearts are far away from me. Meaning their hearts are far away from God. Eh? They do worship me, teaching for doctrines the commandments of men. Why are you following the commandments of men? Why are you accepting to be taught things of men and refusing to do what the word of God is telling you to do? Mpendwa, neno la Mungu linasema, nao wanaabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mbona wewe badala ya kufundisha neno la Mungu na kutenda neno la Mungu, wewe unafundisha mafundisho ya wanadamu? Unasema wa babu yetu hawakuwa wanafanya hivi, wazee sisi hatufanyingi hivi, kitamaduni hivi na hivi, na neno la Mungu unakataa kufata. Mpendwa, utasemaje wakati wa mwisho? Utasemaje? Kwa sababu neno la Mungu unalisikia, neno la Mungu unalisoma, lakini hautendi vile neno la Mungu linavyosema. Wewe unaenda kutenda kulingana na utamaduni wako, kulingana na mafundisho ya wanadamu. Wewe utaendelea kufuata wanadamu ama utafuata Mungu? Kumbuka neno la Mungu linasema alaaniwe yule anayemtegemea mwanadamu. Na mbona wewe upokee laana yenye unaona na ni kitu unaweza kuepukana? Mpendwa, sikiliza vile neno la Mungu linaendelea linasema ya kwamba nanyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Umeacha amri ya Mungu, mnashika mapokeo ya wanadamu. Wanadamu hatakupoteza mpendwa. Shika amri za Mungu, shika neno la Mungu, anza kuwa mtendaji wa neno la Mungu. Wacha kusikia neno la Mungu na unakosa kutenda. Wacha kusikia neno la Mungu na unaenda kutenda ya wanadamu, unaenda kutenda ya utamaduni. Hapo mpendwa, unapotea. Nimekuja kukukumbusha wewe, si ya kwamba haujui neno la Mungu, lakini shida yako ni moja, hautendi kulingana na vile neno la Mungu linavyosema, na hiyo ndio kitu itakuangamiza. Hapo ndio pale ambao itakuongoza ukaingia katika jehanamu. Mbona usianze kutenda kulingana na vile neno la Mungu linavyosema? Moyo wako inakuwa mgumu kwa sababu unaona utamaduni ndio kipaumbele kwako. Nimekuja kukuambia neno la Mungu ndio kipaumbele. Neno la Mungu ndio liko na nguvu. Neno la Mungu ndio liko na uhai. Neno la Mungu ndio litakupa uzima. Hebu fikiria, umekaa kwa neno la Mungu kwa muda, lakini matendo umekuwa ukitenda ni ya wanadamu. Mafunzo unafunza watu ni ya wanadamu. Hautendi kulingana na vile neno la Mungu linavyosema. Nimekuja kukuambia ni masaa ya kumrudia Mungu. Umrudie Mungu, uanze kutenda kulingana vile neno la Mungu linavyosema, uanze kutenda kulingana na matakwa ya neno la Mungu. Mpendwa, usipotee. Mpendwa, usiangamie. Ndiyo, unajua neno la Mungu. Na nini hii inafanya unaacha kutenda kulingana na neno la Mungu? Ni misingi gani ambaye wewe umeweka pale nyumbani kwako ambapo zimekuzuia kutenda kulingana na vile neno la Mungu linavyosema? Ndugu yangu, hizo misingi zinakupoteza. Hizo misingi ambao umeweka kwako zinakuzuia usitende kulingana na neno la Mungu vile linavyosema, zinakupoteza kwa sababu hiyo ni ya muda tu, wakati ambao uko hai, wakati ambao uko katika ulimwengu. Na mpendwa, wakati ambao maisha yako itaondoka ulimwengu, utasema nini? Hapo mpendwa, wakati utatoa kilio kwa sababu unaona jehanamu ambao ni ziwa la moto Nimekukondolea macho linakungoja. Je, hiyo kilio utalilia nani? Na hata mwimbaji aliimba kilio, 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 utamlilia nani? Dada yangu, ndugu yangu, utamlilia nani? Wakati ikifika utamlilia nani? Wakati ni sasa, na saa ndio hii, masaa ya kumrudia Mungu ili uepukane na kilio na kusiaga meno ya wakati huo. Mpendwa, nataka nikwambie kile ninakwambia ni ukweli na kimeandikwa. Ukisoma Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8 inasema, washarati, waoga, wazinzi, waabudu sanamu, waganga na wachawi na wote wanaotenda mambo kama hiyo, sehemu yao ni ziwa liwakalo moto na kibiriti, na hapo ndio itakuwa kilio na kusiaga meno, mauti ya pili. Mauti ya pili iko kwa wale watu walisikia neno la Mungu na wakataa kulifata, wakakataa kulitekeleza. Yaani wanasikia tu, wanaongea, wanasema Bwana asifiwe, hata wanasema sisi ndio mwangaza, we are the light of the world, lakini kule ndani yao na mwimbwa mwitu, na maambi yao ni sumu kali, ndani yao ni waganga, ndani yao ni wauaji, ndani yao ni wale wanafuata utamaduni, wanafanya vitu ambapo ni abomination kwa Mungu, vitu ambao ni najis kwa Mungu. Kwa maboma yao wamejenga mawe, kwa maboma yao wanachinja kwa hizo mawe, kwa maboma yao kuna vitu wameinua madhabahu kwa maboma zao, kule ndio zinawaongoza, ndio zinafanya awatekeleze neno la Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, unaenda kuangamia, na nimekuja kukuambia usiangamie ukiona, na mfadhali wakati utaangamia, hautaangamia kwa sababu haujui, utaangamia kwa sababu unajua na umesikia neno la Mungu, na ni wakati wako mpendwa wa kutoa uamuzi na kumrudia Mungu. Ni masaa ya kumrudia Mungu na kuachana na utamaduni na madhabahu ya kiuganga, na kuachana na madhabahu ya kiuchawi, na kuachana na madhabahu ya urogi. Ukamrudie Mungu, ukatekeleze neno la Mungu, uwe mtendaji wa neno la Mungu, usikuwe tu mtu wa kusikia na kutokutenda. Nimekuja kukuambia epukana, epukana na hasira ya Mungu na hukumu ya Mungu ambayo inakuja kwa wale ambapo walisikia neno la Mungu na wakataa kutekeleza na wakataa kutenda. Better be the doer of the word of God, not he who listens and does not do it. Then one becomes a hypocrite. My brother, my sister, are you one? Are you a hypocrite? A hypocrite is one who will listen to the word of God and does the opposite. He does his wrong things. He does as per what the world wants him to do. And he wants popularity because of what he has done. Basi mpendwa, ningependa tena nikusomee mstari kwa Biblia ambao kitabu ni cha Ezekieli 33. Ezekiel chapter number 33. Ezekiel 33, reading from verse 31. Ezekiel 33. It says, and they come unto thee as the people cometh, and they sit before thee as my people, and they hear thy words, but they will not do them. For with their mouth they show much love, but their heart goes after their covetousness. And lo, you are unto them as a very lovely song of one that has a pleasant voice and can play well on an instrument. For they hear thy words, but they do them not. My brother, my sister, this is the word of God. It is saying, you are always pleased with your mouth. You speak with your mouth. Yes, Yes, you hear the word of God, but you will never do them. You will never do them. And it is true, you have been hearing the word of God since those days of Sunday school, when you are going to Sunday school. All through you have heard the word of God, but you have never done what the word of God wants you to do. In other words, then you have never believed in it. Instead, you have believed in traditions. You have believed in customs. You have believed in the teachings of the people of this world. And therefore, it's attracting abomination. It's attracting harsh judgment unto you. It's up to you to think twice. It's up to you to think out of the box. And when you think out of the box, then you will save yourself, because this is the time to return to the Lord. And I've come to tell you, return to the Lord, because this is the time. As you hear this message, don't harden your heart. Open your heart and let you return to the Lord, because it is time for you to return to the Lord. Neno la Mungu limesema vizuri katika Ezekieli, nawe mwanadamu, wana wa watu wako husimulia habari zako karibu na kuta na ndani ya malango ya nyumba zao, na kuambiana kila mtu na ndugu yake wakisema, haya, twende tukasikie ni neno gani hilo litokalo kwa Bwana. Kila Jumapili unaenda kanisani, nataka kujua ni neno gani litahubiriwa kanisani. Hivyo ndio Biblia inasema, wanaambiana twende. Wakati kuna conference, wakati kuna mikutano, wakati kuna crusade, unaenda kwa crusade, unaenda kwa mikutano, unataka usikie neno lenye linahubiriwa pale. Na wakati neno la Mungu limehubiriwa linaingia, lakini hautekelezi, kwa sababu wakati unafika nyumbani, basi akili inarudi kwa yale ya nyumbani, unaanza kutekeleza mambo ya utamaduni, unaanza kutekeleza mambo ya mwili. Ndugu yangu, dada yangu, hii mwili ina tamaa zake, na kama utasikiza tamaa za mwili, basi nataka nikwambie, mwili inaharakisha, nataka irudi pale ilipotoka. Mwili ilitoka wapi? Ilitoka udongoni, ardhini. Kumbuka, wakati Mungu anaumba mwanadamu, alichukua udongo akaumba mwanadamu, na baada ya kuumba mwanadamu akapuliza pumzi yake katika pua la mwanadamu, na mwanadamu akapata uhai. Ukitaka ya maneno utaikuta katika Mwanzo 2 mstari wa 7. Genesis chapter 2 verse 7. You'll get that word, that man was created from the dust of the earth. And it's the breath of man, of God, that gave man life. Therefore, you and me, the life you are having is the breath of God. The breath of God has given us life. And therefore, this life God has given us, we keep going to listen to the word of God. And when we listen to the word of God, we don't do as per the word of God. Then it attracts harsh judgment unto our life. The time when this body will go back to the dust, our spirit will be subjected to judgment. Ndugu yangu, dada yangu, hii mwili ina mahitaji yake. Ni hii mwili inakusukuma. Na hii mwili inasukuma kwa sababu inataka irudi mavumbini pale ilipotoka. Mtu aliumbwa na Mungu kutoka mavumbi ya ardhi. Na baada ya kuumba mwanadamu, Mungu alipuliza pumzi yake ndani ya pua la mwanadamu, na hiyo ndio ilipea mwanadamu uhai. Na kwa hivyo hii mwili huwa inatamani kurudi ardhini pale iliyotoka, pale ilikotoka. Kwa hivyo wewe usisikilize tamaa za mwili. Tamaa za mwili zisifanye ukaangamia, kwa sababu mwili kazi yake lazima irudi ardhini. Lakini roho inayoongea ndani yako, hiyo ndio itasimama mbele ya kiti cha enzi, mbele ya Mungu kuhukumiwa. Itahukumiwa kwa sababu ilisikia neno la Mungu, lakini hakuna kitu ilifanya. Mpendwa, umesikianga neno la Mungu. It has been a public relation exercise. You go, you listen to preachers, You put on TV, sijui preacher gani, sijui which preacher and so on and so forth. You listen to the word of God, you don't do it. It becomes a public relation exercise. Mpendwa, mara nyingi hata runinga, vipindi vingine umesikia mahubiri ya Mungu ya, wacha niweke mahubiri ya mtu fulani, sijui ya mtu fulani kutoka wapi, kutoka wapi, kutoka wapi. Yote ni maneno la Mungu nahubiriwa, lakini hautekelezi kwa sababu ya misingi ulionayo kwako. Nataka nikwambie ndugu yangu, ni masaa ya kumrudia Mungu. Hiyo misingi zikatike, zikuachilie, ukaweze kutenda kulingana vile neno la Mungu linavyosema. Hata kama kuna ugumu ya namna gani, sikiliza neno la Mungu. Ni neno la Mungu tu linaenda kukuokoa. Ni neno la Mungu tu ambalo litakuweka huru. Ni neno la Mungu tu, kama utalisikiliza, kama utalitekeleza, ambalo litafanya ukaingia katika ulimwengu katika uzima wa milele. Basi nataka nimalizie na Mathayo 23 mstari wa 27 ambaye inasema hivi. Inasema, "Woe unto you, scribes and Pharisees, hypocrites, for you are like unto whitened scepter, which indeed appear beautiful outward, but are with full of dead men's bones and of all uncleanness." Neno la Mungu linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mumefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yaonekana kuwa nzuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote. Yesu anaikemea Mafarisayo na Wasadukayo waliojua neno la Mungu, wanawaambia, mbona nje mnakaa sawa na ndani yenu kumeoza? Ndugu yangu, ndani yako imeoza. Nataka nikuambie ni masaa ya kumrudia Mungu. Nataka ukubali Yesu Kristo. Nataka kuomba na wewe. Wewe unayesikiliza, amini, amini, nataka kukuelekeza ukaweze kumpokea Kristo. Sema ombi hili nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipenda. Nimesikia neno lako. Hakika ni mara nyingi nimesikia na nimekuwa sitekelezi. Mungu, ninaomba msamaha. Nisamee ee Mungu, nisafishe na damu ya Yesu. Kuanzia dakika hii nakataa shetani na kazi zake zote. Ee Mungu, futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Na kuanzia dakika hii nimeokoka, nakataa shetani na kazi zake zote. Asante Mungu, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Sikiliza, ushapokea Yesu Kristo. Kwa hivyo shuhudia, enda kanisani, ongea na mchungaji, simama ndani ya neno la Mungu na Mungu atatenda kitu kipya katika maisha yako. Na wewe msikilizaji wangu, nataka niombe pamoja na wewe. Ukiwa na hitaji yote, shika imani, nataka kuomba Mungu akutendee. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, asante kwa huyu msikilizaji wangu. Amekuwa akisikiliza hii ujumbe, na mkabidhi mkononi mwako Bwana. Hitaji aliyo nayo Mungu, shuka ukamtendee. Nyumba hii Bwana, naomba amani, naomba baraka. Roho ya nuksi naikemea katika jina la Yesu. Wewe roho ya nuksi, toka kwa hii nyumba katika jina la Yesu. Wewe roho ya mauti, toka kwa hii nyumba katika jina la Yesu. Kila maroho chafu mliotumwa kwa hii nyumba, toka katika jina la Yesu Kristo. Natakasa nyumba na damu ya Yesu, nafunika wapendwa na damu ya Yesu. Mungu, shuka ukawatendee mema. Aliye mgonjwa anayekemea roho ya magonjwa katika jina la Yesu Kristo, natangaza uponyaji kuanzia saa hii. Baba, ninasema ni asante, ukawabariki, ukawainue kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Basi Mungu akubariki. Kuna namba ya simu katika hiyo screen, unaweza ukapiga ukatujulisha umeisikiliza hii kipindi kwa kona gani ya nchi hii, na Mungu atakubariki. Basi tukutane Jumamosi tena saa 2:30 ya jioni. Shalom. God bless you.